Mtu mmoja anaweza kuishi katika miili minne katika nyakati tofauti tofauti, na katika miili hii kuna mwili ambao unapendekezwa mtu huyo aweze kuishi katika mwili fulani kati ya hiyo minne. Je, unaweza kufikiri ni mwili wa namna gani huo? Lakini pia unaweza kufikiria na mimi ninayozungumza na wewe ni mwili wa aina gani ninapenda kuishi ndani yake. Sasa ili kuweza kufahamu na kuelewa zaidi ni mwili wa namna gani na ni mwili upi unapendekezwa mwanadamu aweze kuishi katika huo, ingia YouTube, andika neno mafundisho ya neno la Mungu. Ukishaandika neno mafundisho ya neno la Mungu, kuna picha kama hii itatokea. Ikitokea hii picha, ibonyeze. Ukibonyeza kule ndani utakutana na video zinazotoa maelezo ya kwamba mwanadamu mmoja au mtu mmoja anawezaje kuishi katika miili ya aina nne katika nyakati tofauti tofauti. Lakini pia utajua ni mwili upi unaopendekezwa mwanadamu aweze kuishi katika huo. Lakini pia unaweza kujua kwamba mimi ninayezungumza na wewe napenda kuishi katika mwili upi. Ombi langu la mwisho ni kwamba tafadhali subscribe kwenye hii channel. Ukisubscribe faida yake ni kwamba mimi kila ninapoweka video unapata taarifa hata bila kusumbuka. Lakini pia nenda ukalike. Ukisha like itakusaidia kutunza video zako kwenye YouTube kwa urahisi zaidi, kwa sababu siku unapoingia kutafuta video unaenda kwenye kipengele cha liked videos, alafu then unachagua ile video ambayo ulikuwa umelike. Lakini usiache kushare kwa watu wengine ili kusambaza hizi video kwa urahisi zaidi na kuifanya kazi ya Kristo iende kwa haraka zaidi na kwa wepesi. Lakini mara ya mwisho kabisa na kitu cha mwisho ni kwamba usiache kucomment. Comment zako zinanisaidia mimi kujua kazi ninayofanya inasaidia watu kiasi gani. Mungu akubariki na kutakia wakati mzuri. Amen.